Fanya zoezi lifuatalo, na kama tulivyojifunza kwenye mifano iliyopita, tumia mifano hiyo kama sehemu ya kurejelea, kisha fanya zoezi hilo. Ukishafanya, majibu ya zoezi yako hapo chini. Hakikisha uangalie majibu hadi umekamilisha kufanya hilo zoezi. Asante sana. Swali letu tumeambiwa tutafute thamani ya tarakimu 8. Hiyo ni swali A, na tunaanzia kwenye upande wa mamoja. Sifuri iko kwenye mamoja, kwa hiyo thamani yake itakuwa ni sifuri mara moja, hivyo itakuwa ni sifuri. Nane iko kwenye makumi, thamani yake itakuwa ni 8 mara 10, kwa hiyo itakuwa ni 80. Tisa iko kwenye mamia, thamani yake itakuwa ni 9 mara 100 ambaye itakuwa ni 900. Saba iko kwenye maelfu, kwa hiyo thamani yake itakuwa ni 7 mara 1000 ambayo itakuwa ni 7,000. Tano iko kwenye makumi elfu, kwa hiyo thamani yake itakuwa ni 5 mara 10,000 ambayo itakuwa 50,000. Na sita iko kwenye mamia elfu ambapo thamani yake itakuwa ni 6 mara 100,000 itakuwa ni 600,000. Kwa hiyo swali letu tuambie tutafute thamani ya tarakimu 8. Kwa hiyo thamani ya tarakimu 8 ni 80. Asante sana. Kwenye B pia tumeambiwa tutafute thamani ya tarakimu 8 ambayo imepigwa mstari pale. Kwa hiyo tutaanza kwenye upande wa mamoja. Mbili iko kwenye mamoja, kwa hiyo ni 2 mara moja ni 2. Nne iko kwenye makumi, kwa hiyo itakuwa ni 4 mara 10 ni 40. Nane iko kwenye mamia, kwa hiyo itakuwa ni 8 mara 100 ambayo ni 800. Ala, tano iko kwenye maelfu, itakuwa ni 5 mara 1,000 ambayo itakuwa ni 5,000. Nane iko kwenye makumi elfu ambayo itakuwa ni 8 mara 10,000 itakuwa ni 80,000. Sita iko kwenye mamia elfu ambayo itakuwa ni 6 mara 100,000 itakuwa ni 600,000. Tano mwishoni pale iko kwenye mamilioni itakuwa ni 5 mara milioni moja ambapo itakuwa ni milioni 5. Nane ambayo imepigiwa mstari ni ile ya tatu kutoka upande wa kushoto, kwa hiyo thamani yake ni 80,000. Asante sana. Kwenye sehemu C tumeambiwa tutafute thamani ya tarakimu 4. Tunaanzia upande wa mamoja vile vile, 9 iko kwenye mamoja, kwa hiyo ni 9 mara moja ni 9. 9 tena iko kwenye makumi, kwa hiyo ni 9 mara 10 inakuwa 90. Sita iko kwenye mamia, kwa hiyo ni 6 mara 100 inakuwa ni 600. Nne iko kwenye maelfu, kwa hiyo itakuwa ni 4 mara 1,000 ambayo itakuwa 4,000. Na tano iko kwenye makumi elfu ambapo itakuwa ni 5 mara 10,000 ambayo itakuwa ni 50,000. Sisi tumeambiwa tafute thamani ya tarakimu 4. Kwa hiyo thamani ya tarakimu 4 maana yake ni 4,000. Asante sana, tuendelee na swali na kwenye zoezi sehemu D tumeambiwa tafute thamani ya tarakimu 6 ambayo ndio imepigiwa mstari hapo. Tunaanza na upande wa mamoja kama kawaida. Sita iko kwenye mamoja, kwa hiyo ni 6 mara moja ni 6. Tano iko kwenye makumi, kwa hiyo ni 5 mara 10 ni 50. Saba iko kwenye mamia, kwa hiyo ni 7 mara 100 inakuwa 700. Nane iko kwenye maelfu, kwa hiyo ni 8 mara 1,000 inakuwa ni 8,000. Tatu iko kwenye makumi elfu, kwa hiyo ni 3 mara 10,000 inakuwa ni 30,000. Tatu tena iko kwenye mamia elfu, kwa hiyo ni 3 mara 100,000 inakuwa ni 300,000. Na moja iko kwenye mamilioni, kwa hiyo ni 1 mara milioni moja inakuwa ni milioni 1. Asante. Kwa hiyo kwenye swali hilo nafasi ya tarakimu 6 ni 6. Tumalizie sehemu yetu ya mwisho ya zoezi. Tumepigiwa mstari nafasi ya tarakimu 3. Tunaanzia vile vile kwenye upande wa mamoja. 8 iko kwenye mamoja, kwa hiyo ni 8 mara moja ni 8. 6 iko kwenye makumi, kwa hiyo ni 6 mara 10 60. 3 iko kwenye mamia, kwa hiyo ni 3 mara 100 inakuwa ni 300. 8 iko kwenye maelfu, kwa hiyo ni 8 mara 1,000 inakuwa ni 8,000. 5 iko kwenye makumi elfu, kwa hiyo ni 5 mara 10,000 inakuwa 50,000. 9 iko kwenye mamia elfu, kwa hiyo ni 9 mara 100,000 inakuwa ni 900,000. 8 iko kwenye mamilioni, Kwa hiyo ni 8 mara milioni 1, kwa hiyo inakuwa ni milioni 8. Alafu 7 iko kwenye makumi milioni, kwa hiyo inakuwa ni 7 mara 10 milioni, inakuwa ni 70 milioni au milioni 70. Kwa hiyo tuliambiwa tafute thamani ya tarakimu tatu, ndio iliyopigiwa mstari. Thamani ya tarakimu tatu ni 300. Asante sana, fanya mazoezi zaidi kupitia mifano. Ukishafanya mifano, rudia maswali zaidi, fanya mazoezi, lakini pia nitafute kwa ajili ya kupata maswali ya mtandaoni kwa gharama nafuu kabisa.